Tunaongelea habari ya maskini, roho ya umaskini. Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati 15 na mstari wa 4. Lakini hawatakuwa maskini kwenu, hakutakuwako maskini, hawatakuwako maskini kwenu. Unaona? Lakini hawatakuwako maskini kwenu. Maana yake ni kama watu fulani hivi ambao wana ugonjwa, lakini hawatakuwako maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi wako. Mungu anawaambia katikati yenu hawatakaa maskini. Umaskini ni kitu kibaya. Mmehubiriwa kwamba maskini watamuona Mungu na maskini wanapendwa na Mungu. Ikapelekea kuamini kwenye akili zenu kwamba mtu tajiri hatakaa muone Mungu, ila maskini peke yao watamuona Mungu. Na kwa hivyo imewapelekea watu kuona wao ni wenye haki katika hali yao ya kuwa maskini. Mwambie jirani yako huo ni ulemavu. Kuna mtu mmoja alisema kwamba kuna hatihati maskini wasiingie mbinguni. Alafu akaorodhesha vigezo vyao. Kigezo namba 1, wanalalamika sana, na Mungu hapendi watu wanaolalamika. Kigezo namba 2, wamejihesabia haki kwamba wao ni wenye haki. Na ndio maana ukiangalia kanisa lolote ambalo maskini wamejaa, masengenyo ni mengi. Mwanzo sura ya 31 na mlango wa 42, umsikie. Kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Ibrahimu na hofu ya Isaka hangalikuwa pamoja nami, hakika sasa ungelinifukuza mikono mitupu. Mateso yangu na kazi za mikono yangu Mungu ameziona, amekukemea usiku huu. Muulize jirani uliyekaa naye, Mungu wa baba yako. Tuache sasa, tuache imani ya Yakobo, Ibrahimu, tuingie mwilini, tuingie kwa baba aliyekuzaa. Muulize jirani yako, Mungu wa baba yako aliyekuzaa ni nani? Mungu wa mama yako ni nani? Unafuatilia kwenye familia, mama alikuwa mganga wa kienyeji. Ulikuwa na nyota ya kufanikiwa, mama alikuwa mganga wa kienyeji. Na ndio maana unajiona sasa wewe unampenda Mungu, lakini mama hakumpendaga Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ulizaliwa kama mbegu ndani ya familia ili ukomboe ukoo. Ila miungu ya mama yako, miungu ya mama yako, miungu ya baba yako imekufanya umefika hapo ulipo. Muulize jirani yako uliyekaa naye, Mungu wa baba yako ni nani? Muulize akwambie. Roho ya umaskini anasema 31:40 ngapi? Kama Mungu wa baba yangu. Unaona maneno hayo? Kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu na hofu ya Isaka hangalikuwa pamoja nami, hakika sasa ungalinifukuza mikono mitupu. Mateso yangu na kazi za mikono yangu Mungu ameziona, akakukemea usiku huu wa leo. Wewe nikuulize, huyo Mungu wa baba yako aliwahi kukemea adui zako waachie maisha yako? Sasa hivi tumekaa wote hapa, kila mtu amekaa kwenye kiti ananiangalia ninavyofundisha. Ina maana sasa tunaanza kujiengage kwenye imani ili tutengeneze kizazi kitakachokuwa kizuri baadaye. Lakini Mungu wa baba zetu walizingua. Walipenda uchawi sana, walipenda waganga sana. Kwa hiyo ukiingia kwenye Biblia, Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana wenu kizazi cha kwanza mpaka cha nne, na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Ina maana kumbe kuna aina ya vizazi. Kuna hatua Mungu akifika anasema stop. Roho ya umaskini ndani ya ukoo uliotoka. Kuna mahali Mungu anataka akupeleke, adui zako wanakataa.
Ni bora utupiwe majini uombewe yakimbie kuliko mizimu ya kwenu. Mizimu ni mibaya kuliko majini, kwa sababu mizimu inakufahamu fika toka unazaliwa, iko ndani ya ukoo, imekuwa mpaka imegeuka mizimu. Yalikuja yakiwa mapepo mpepo, yamekaa mpaka yamegeuka kuwa binadamu, yako humo ndani. Ndio maana yule aliyeyaletaga alipokufa yanawatokea watu yakiwa yamevaa sura yake. Siku moja mimi sitakaa nisahau. Sitakaa nisahau. Mtu mmoja tumeenda kumwombea mahali kwa sababu ya roho ya ukichaa. Tumeanza kuomba, omba, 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 piga. Yale mapepo yanasema tumemfanya kuwa kichaa kwa sababu amefanya makosa. Makosa gani amefanya huyu mtu? Wanasema makosa aliyofanya ni kwamba amepata hela, amepanga chumba cha umeme. Kosa la kwanza. He? Kosa la pili, ameweka makochi ndani. Tunawauliza huyo mtu alikuwa kwao ni Mtwara. Tunawauliza kosa, shida ni kuweka taa, mlitaka aweke nini? Awashe vibatari au matairi ya gari. Wanasema muulize jirani yako, Mungu wa baba yako ni nani? Ameweka makochi ndani, amepanga nyumba ya umeme, wakamvaa akawa kichaa. Hatakiwi kuvuka mpaka wa baba yake, wa babu yake. Babu yake alikuwa na miungu, alikuwa na mizimu. Kwa kuna mahali hawakubali aende. Ameweuka, amekuwa kichaa kwa sababu mizimu haitaki umeme. Umeme ni wa wazungu, umekuja juzi juzi. Alitakiwa awashe vibatari. Hebu waza. Namba mbili, kama vibatari mafuta hayapo sasa imetokea, awashe matairi ya gari ndani ya nyumba. Yaani yale matairi yale aliwasha pale, iliungurume pale na moshi ule ule avute. Unanisikia ninachosema? Unaweza kumuona mtu umekaa naye kwenye kiti hapo. Hebu angalie. Utagundua huyu mtu ana asili fulani kwa sababu ya tabia zifuatazo. Umekaa naye kwenye kiti hapo. Kila Jumapili anapokuja kanisani, watu wafundishwe vipi, watu waelewe. Masomo yanaweza kama kubwa, nguvu ya Mungu imefurika, lakini ukimwangalia habadiliki, hana movement. Na kwa kadiri mtakavyoendelea kumhubiria zaidi, ndiye anageuka kuwa Lucifer. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wa baba yake alikuwa shetani. Kuna vitu havitaenda kwa sababu Mungu wa baba yako alikuwa shetani. Wamefanya ibada za kutambika, wameabudu miungu, wameabudu mizimu. Kuna vitu haviwezi kwenda. Ndiyo maana kabla ya kwenda kwenye mafanikio, lazima jambo la kwanza uangalie kwenu ulikozaliwa, kulikuwa na nani, kulikuwa na nini. Kuna baadhi ya watu wamezaliwa kwenye koo ambazo zile koo baraka ya mali na fedha haipo. Kuanzia babu mpaka babu na babu na baba na baba na baba, hakuna baraka ya hela. Kilichomuua babu yako alipopata tu shilingi 800,000 akafa. Mizimu iligoma. Kwa nini? Kwa sababu hakutakiwa kuvuka pale. Kwa sababu mchawi ambaye hakujui, hajazaliwa na wewe, uchawi wake kwako hauna pa. Anakuroga ni kama vile mtu unaoteleza, anaweza akabandika kitu ukatoa. Mizimu sasa ndio utaelewa. Lazima ukubali kuhama ufalme. Umwangalie babu yako na baba yako. Unamuona babu, unamuona baba anaendesha bodaboda mpaka na miaka 50 yumo tu pale. Alafu angalia baba aliyemzaa alikuwaje. Unaweza kupata kitu hapo. Unagundua nini nifanye kwa ajili ya kesho yangu ili mimi niwe mkombozi wa familia.
Yaani njia za wewe kupata wanaume na kufikia hatima ndio njia za mama yako alizowahi kupitia, na kaachika na wanaume wanne, leo ni mjane. Na wewe ndio mtoto wa kike kwenye hiyo familia, na unakwenda mbele, una umri mdogo, unamuona mama yako alikaa na mwanaume, mwanaume akamkimbia mkiwa wadogo, akalaza mbio huyo na akuagaga. Sijajua kama nasikika. Alafu wewe ni mtoto wa kike umezaliwa na yule mama. Unajua mama yangu alipitia zile taabu kwa sababu alikuwa katikati ya giza nene, hakujuaga Mungu. Ila mimi leo nimejua na nimejua chanzo. Nini nifanye? Tunaanzia hapo. Nasikika sasa sawa? Sasa unaona sasa baba alilaza mbio. Na mama mpaka leo pamoja na baba kulaza mbio, mama mpaka leo hana mume. Yuko mwenyewe mjane. Kapata babu mwenzake, babu mwenyewe amekaa hapa akasema miba inanichoma, akalaza na yeye mbio. Unafikiria nini? Maana yake sasa kuna tabia ambayo mama yako alikuwa nayo au bibi, ambayo wanaume wote waliopita kwenye mikono yake waliikemea, hiyo tabia haikuondokaga, ikalazimu waondoke. Maana yake hiyo tabia sasa unaanza kuigundua, mama yangu huwa ni mkali sana, hata sisi tu watoto wake, akifoka hapo utafikiri radi zinapiga. Unagundua hata mimi mwenyewe ninaona kuna hivyo vitu vinanifuatafuata, ndo nakaa chini sasa, unatafuta soda ya Coca-Cola, unakaa unaanza kunywa, unatafakari nini cha kufanya. Huo ndio ufalme. Lazima ukate kamba. Mama ameolewa na wanaume wawili watatu, naona kabisa mama yangu amedumaa, amekaa pale. Kuna baadhi ya vitu havijaenda mpaka mama yangu amefikia umri fulani, amekata tamaa mahusiano, ameamua tu kuridhika hivyo hivyo. Na wewe ndio umezaliwa naye. Kwa hiyo hautakiwi kumlaumu. Unatakiwa kugundua kwamba huyu mama kuna mahali alikwama, sawa? Kwa hiyo unaanza kugundua tabia zilizo ndani ya mama yako ni zipi zilizosababisha wanaume wote wakakemea mpaka ikashindikana, wakalaza nini? Baraka ya ndoa iko kwenu. Kama bibi yako hakuwa nayo, mama yako nashangaa naye hana, ehe, wewe uliyezaliwa na hao wawili unashangaa tu umempata boyfriend wa kwanza, mwanaume wa kwanza amekuja naye kashalaza mbio, huyu uliye ni wa sita na hajakuoa na kwenu hataki kwenda, na kila siku anakulaumu. Sasa hivi hapa mahusiano yanapumulia mpira. Sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe.